Allah ametupandikizia hisia za mapenzi wanadamu. Mapenzi ya kwanza ni wanaume kuwapenda wanawake. Yaani katika itifaki ya mapenzi ndani ya mioyo, mapenzi namba moja ni wanaume kuwapenda wanawake, kinyume chake na ninyi kutupenda sisi. Yaani namna sisi tulivyodata kwenu na ninyi mmedata kwetu, kwa tumedatiana. Mapenzi namba mbili, hao wanandoa sasa kupenda watoto, wana wamechukua nafasi ya pili kwenye moyo kwa wana. Mapenzi namba tatu, walqanatir almuqantara, fedha, dhahabu, mirundi, uchumi. Hayawezekani maisha ya ndoa, malezi ya watoto bila nini? Bila uchumi. Uchumi katika moyo umechukua nafasi ya ngapi? Ya tatu. Hii ni itifaki, sikiza vizuri. Namba nne ni vyombo vya usafirishaji, walkhail musawwama, wametajwa mafarasi wakati ndio walikuwa vipando vya wakati huo, lakini hapa sababu makusudio ni vipando, ili kuzifanya neema za sehemu moja ziwafikie watu wa sehemu nyingine, lakini wakatajwa mifugo na mazao ya shambani. Allah mwisho anamalizia dhalika mata'ul hayati dunya, kupenda kwenu wanawake, kupenda kwenu kupata watoto, mapenzi yenu juu ya uchumi, kupenda kwenu vipando, kupenda kwenu mifugo, kupenda kwenu mazao ya mashambani, vyote hivyo ni anasa ama ni mapambo katika maisha ya nini? Ya dunia. Wallahu indahu husnul maab. Lau kama mngalijitambua basi kilicho bora kwa Allah mrudi salama. Hebu pateni marejeo mazuri kwa Allah. Maisha ya ndoa yasihujumu imani yenu, mapenzi yenu kwa watoto yasiwasaulisheni na radhi za Allah. Aya pili, Allah anasema Qul, Muhammad, tangaza, aunabbiukum bi khairi min dhalikum, niwafahamisheni jambo lilokuwa bora kwenu nyie, lilladhina taqaw inda rabbihim, kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Cha kwanza Allah anaanza kutaja mstruggle mpate pepo, jannatu. Cha kwanza mpate nini? Pepo yenye kupitiwa na mito chini, mkaishi huko milele. Afu akasema wa azwaju mutahhara, jitahidini mje mkutane na wanawake waliotakasika. Wanawake gani hao? Lam yatmithihunna insun qablahum wala jan. Mtakutana na wanawake ambao hawajachezewa na majini wala binadamu. Tofauti na duniani kuna wengine unaweza kukaa na mke anakuchenchia ghafla, wewe mbona unabadilika, nipake rangi, mbona sura imekunja, ipige pasi. Kumbe kama sio binadamu, jini liko hewani. Unaona? Lakini waridwanu min Allah, jitahidini mpate radhi za Allah. Wallahu basirun bil ibadi, Allah anaona, anawaona jinsi mnavyoyumba na mapenzi, kiasi ambacho mapenzi yanasababisha mnakosa radhi za Allah, mnayumba nyie, mnafeli nyie. Ndugu zanguni, nakwenda sasa, ikiwa Allah anatangaza aliyetuumba na kutupa hisia za mapenzi, anatutangazia hivi, mapenzi namba moja kwa wanadamu ni wanaume kuwapenda nani? Ama na ninyi wanawake kuwapenda nani? Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema naye, ad-dunya mata'u wa khairu mata'iha almar'atu salihah idha nadharta ilayha sallatika wa idha amartaha ata'atika wa in ghibta anha hafidhatika fi malika wa nafsiha. Dunia yote, dunia kulluha mata'u, dunia yote ni starehe. Tamu ya starehe ya dunia ni mwanamme kumpata mke mwema kwa sifa ngapi kina mama? Tatu. Mke anayetosha Kwenye kuifanya dunia iwe starehe, mke anayetosha, mke mwenye viwango, asiyepepesuka. Umeelewa vizuri? Yule mke mwenye viwango, viwango TBS. Mambo matatu shoga yangu. Hebu tosha, hebu kuwa mtaalamu, hebu kuwa msanii, kuwa mbunifu, itengeneze furaha. Mpe mume furaha. Kuwa mbunifu, furaha, mfurahishe mume kwa namna zote. Mfurahishe mume kimavazi. Wewe TV tazamika. Wewe mapambo pambika upambuliwe. Unaniangushaje? Mwanamke anayetambulika ni yule ambaye anaweza kutengeneza furaha jikoni, kote kote anatosha. Usije ukavaa kiatu namba 10 mguu namba 2, utachekesha. Wengine wamevaa viatu namba 10 mguu namba 2, wajaza masoksi matambara bado wanaonekana waenda upande tu. Unaona? Lakini jambo la pili, ili uwe mwanamke wa kujihakikishia dunia starehe, uweze kutengeneza furaha, usitengeneze karaha. Jambo la pili, uweze kuwa mtiifu na uweze kujistiri hata kama mume wako hayupo. Utunze mali ya mume hata kama hayupo, ujitunze wewe, maana usalimike na michepuko. Lakini pia utunze na mali ya nani? Hata ukifua kukuta 10,000 kwenye kanzu unafanya nini? Unarudisha. Wengi wanarudisha au wanakuiba vibaka. Nyie hapa mnarudisha chenchi ama mnalamba? Hebu semeni, Mungu anasikia mko msikitini. Maana katika mambo 69 wanawake na 69 mwanamke kimaumbile huwa hapendi kurudisha chenchi. Hapa wanarudisha. Unaona? Sasa swali linakuja, mbali ya kufanya masherehe makubwa kwenye ndoa, mahari kubwa, ushawishi wa nguvu, watu wanawashawishiana kwa nguvu ya maneno, kwa nguvu ya nini? Ya pesa, ili wayajie maisha ya ndoa. Swali linakuja, je, tumefanikiwa kuipata hiyo starehe namba 1? Kina mama, namna mlivyoenda kwenye ndoa, mwanamama ambaye umekubali kuacha familia yako, umewaacha ndugu zako, umewaacha wazazi wako, ulitaraji kule unakokwenda sasa ukapate raha, na ile siku anakusindikiza, sijui labda kama ulikuwa hujawahi kupata kula tende vichochoroni, ile siku wasindikizwa watu wa kuimbia nyimbo, kuolewa ni sheria, kurudi nyumbani kutembea, wa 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 wa, wanakuaga. Wewe inawezekana unalia, unalia hujui kule kuna nini, lakini ukiwa kama yale makulubembe ambaye hana wasiwasi, mnaimba naye anashangilia kutembea, hana wasiwasi, kwa sababu inawezekana kishapitiwa masemi, mafuso, magreda, kwa hiyo kukiwa na bajaji hata vyovyote tu. Ya, sijui mnanielewa vizuri eh? Sasa mbali ya ukubwa wote wa sherehe, lakini mbona sasa inaonekana kila kunavyokucha, yani ndoa nyingi kila siku zinavyozidi kwenda ndio hisia zinafanya nini? Zinakata. Ni kwamba Waislamu hatuiangalii ndoa kama ibada. Tumefanikiwa kuunganisha miili kwenye ndoa, lakini hatujafanikiwa kuunganisha hisia. Ndoa nyingi imeungana miili kwenye majumba, lakini mioyo haijaungana. Na ndio maana kila kunavyokucha, yani ile jaziba ya mapenzi inaweza kufanya nini kila mama inashuka. Kuna wengine imeshuka mpaka zero, ya unasubiri kufa tu, maana katika msafara wa mama na kenge nao na umeolewa, umeolewa, lakini unaloa. Naam. Sasa kinachoonekana ndoa nyingi zimekuwa kama sumaku na mbao. Sumaku na nini? Kina mama, sumaku na mbao ukiziweka pamoja kuna mvutano. Hata ufunge na mpira, chukua kamba vilingisha, hamna kitu, yani kimya.
Yaani saa hata mume akija, mume wako amekuja, asaidie tu, aje. Yaani wala huna hisia. Ndio watu wamefika hapo. Sasa ushahidi wa hili ni ndoa kuonekana hawa tahsabuhum jamia wa qulubuhum, unaweza ukawadhania hawa wako pamoja kwa sababu wameamka nyumba ya mageti, amependeza, katoka kwenye nyumba kaolewa, anakata kishoka, lakini wale watu wala hawako pamoja. Kila mtu anaota usingizi wake, anaota anaokota hela, mwingine anakula fupa na muameno, lakini wote wanaota. Hali tatu ni kipimo cha kuthibitisha kwamba ndoa, ule mtaji uliozungumza Bakirwasha nalipita hapa kwamba mtaji wa mke na mume ni mapenzi. Sawa jamani, eh? Mtaji ukikata maisha yanakuwa na maana tena. Sasa kilichobakia sasa hivi, kwa kuwa watu wameacha, wameisahau mioyo, wamehangaika na mili, haya masherehe yote, ukumbi nini, tunahangaika na nini jamani? Na mwili, tumesahau moyo. Jamii ikiusahau moyo, ijiandae kilio kwenye maisha ya ndoa. Leo watu wanapita hatua tatu. Watu wangapi kina mama? Tatu. Kuna ndoa watu wamefubazana, kuna ndoa watu wapo ICU, na kuna ndoa zingine ziko mochwari. Hebu naomba kama daktari nipite hapa ili kila mmoja aiangalie ndoa yake. Upo kufubazana, ukitoka kufubazana ujue mnaenda hatua ngapi ya pili, mtakwenda ICU. Mkishafika ICU mnaenda hatua ngapi? Mochwari. Naam. Dalili ya kwanza ni ile ndoa iliyoingia kwa gharama, kwa mbwembwe na kwa matarajio. Ni wewe mwanamke uliacha wanaume kadhaa waliokuja kukuposa, ukamkubali huyu kwa kuwa ana kanzu, ana ndevu vizuri, ukasema mashallah. Ni wewe ndugu yangu mwanamme uliacha wanawake wengine kuwaposa, ukamwona dada yule ana juba na nikabu, ukasema mashallah. Kumbe lau ungejua kilichopo huko ndani usingethubutu. Nifunde sifunde, kikungwi kinyakanga. Kungwi wanatuchelewesha, wana masomo wote wakae pembeni, tunaingia wenyewe manyakanga sasa. Sijui Mayasa yupo ndani. Dalili ya kwanza kwa ndoa iliyofubaa ni wale wanandoa wanaamka nyumba moja, lakini kusalimiana sio nini? Tunaambiwa katika dalili kwamba watu wakitaka wazidishe kupendana, ifshu watoleane nini?
Salama.
Watakiane amani. Wapo wanandoa hata amani ndani wafanye nini? Yaani kuna amka asubuhi unakurupuka, mtu keshaondoka, baba fulani keshaondoka, hayupo. Ukishaona kwenye ndoa kuagana sio lazima. Hata ukiulizwa mmeo alikoenda ujui. Au mke kutoka kwenye nyumba bila ruksa ni jambo la kawaida. Kijana mmoja anatoka msikitini amemchukua mwenzake, twende tukale chakula nyumbani. Wanafika nyumbani anakuta kufuli, anaanza kujitetea mwanamume, lakini hakwenda mbali huyu, kaenda jirani. Yaani inaonekana hata taarifa zako za kutoka mume taarifa hana. Hii ndoa imefanya nini? Imefubaa. Naomba usikilize, uiangalie ndoa yako iko wapi. Acha kujua kwingi, yani hapo tuko darasani. Nazungumza kidaktari zaidi. Ukiona kwenye ndoa kuambiana pole hamna, kwa uchovu, yani kwa uchovu iwe kwa kuumwa, kuambiana pole ama kupelekwa hospitalini sio lazima. Yaani kama ukiumwa wewe kama anaumwa panya, ila akiumwa mwanamume ndo anaumwa binadamu. Mkishaona mmefika hapo, mke unaumwa lakini mme kujali wewe unaumwa, yani kana kwamba hamna binadamu ndani. Kukupeleka hospitali sio nini? Kukupigia simu akiwa kazini, unaendeleaje mke wangu, na wewe lazima ujiachie. Still a slight touch of malaria, jamani bado. Ukiona huulizwi hali, ukiona jioni mume anarudi anakuta na vidonge, anakuuliza mbona hujanywa, umwambie jamani najisikia vibaya, akubembeleze jamani basi pole, usipokunywa na mimi shughuli zitakuwa zifanyiki. Ukiona wewe hizi dawa hunywi, mtu mzima unataka kufa ufe salama wewe, ujue hiyo ndoa imefanya nini? Imefubaa. Nisikilizeni vizuri, nazungumza na mioyo saizi eh. Haya, ukiona katika ndoa yako Muda wa kupiga stori na mume wako, yani mume hata dakika chache za kupiga stori na wewe hana, ujue ndoa yako imefanya nini? Imefubaa. Hizi ni hatua za mwanzo za kuua hisia. Uliniambia hii upendo unalindwa na toa na huduma, eh? Sasa kuna vitu vikifanyika mwalimu, kwanza vinakanyaga ule moyo wa kufanya utii na ule moyo wa kufanya hidima, unauawa, unapotea. Usione watu wanatabasamu BAKIWASHA, lakini wengine mioyo inavuja nini? Inavuja damu na hawana hamu. Zimewatoka fahamu, wanajiona sio muhimu. Haya, niendelee. Ukiona magomvi kila wakati, yani lugha ya mke na mume ndani ni kufokeana fokeana, kushushuana, kupigana, kutukanana tukanana, kujibizana majibu ya shombo. Ukimuuliza mtu kitu akujibu majibu ya shombo, au unaweza ukamsemesha mwenzio hata hamu ya kuongea na wewe, lakini huyu huyu akiongea na watu wengine anakuwa bonge la muungwana. Shogangu anasema kaa mume wangu, wewe tulia tu, yaani hapo uko hospitali, sema inshallah. Angalia ndoa yako ukiona, maana kuna watu magomvi mpaka majirani wamewazoea kidogo, kimeshanuka tayari huko, mpaka kesi zenu watu wamechoka kuwasikiliza. Wapo watu namna hiyo, wapo hao. Ninyi hamna tatizo hilo, ila sehemu nyingine huko si mnayaona haya. Tunaendelea. Ukiona kesi zisizoisha na mioyo ya kusameheana hamna, maana yake upendo ndani, ndio maana moyo wa kusamehe tena haupo. Mkiona mwenzio yuko busy kuchat chat na simu kila muda na simu, ukimstua ongea naye, niko busy, ila akikamata simu anacheka kwenye simu. Anacheka na simu kama taira fulani, wewe kama katuni, yani wewe una issue, yani utazamiki hata ujipambe. Ukiona kwenye ndoa hakuna kusifiana, umepika chakula, umemtengea mume, ulikata kachumbari na kisu chembamba kama makali ya wembe, unategemea pa kila ataniuliza mpaka jina langu la utoto. Ndio kwanza aulize mpaka unamuuliza kachumbari nzuri. Ingekuwa mbali ningekwambia. Sijui mmenielewa vizuri eh? Ukiona kwenye ndoa mambo ya kusifiana ndani hamna, unakuja kusifiwa na jirani. Bwana mmoja BAKIWASHA kaja rafiki siku ya kula chakula, mke akamtengea vizuri, yule mume anaaga pale, anamwambia yule bwana, Mwenyezi Mungu akubariki kwa mke mzuri, mke mwema, anajua hidima kwa wageni. Wallahi Mwenyezi Mungu akulipe, umepata raha wewe, wenzako raia hawana. Linaitikia kwa roho mbaya, sawa sawa sawa. Yaani manake unakuja kusifiwa na watu wengine, uliokuwa naye ndani umuhimu wako unafubazwa, kwa sababu kanuni la in shakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Moyo ulivyokuwa ukisifiwa unafanya nini jamani? Unaongeza. Hata Allah mkimshukuru anafanya nini? Na mume naye mke ukisifiwa, ukiambiwa shukrani, asante, na wewe unafanya nini? Wengi mioyo inafubaa, amwambiwi asante wala amsifiwi. Umeenda dressing table umejipula midomo, umegawa vyumba vitatu, umejaribu kupaka shadow zake hapa rangi ya maji ya blue, bahari, sijui nini, ukitabasamu kama unapiga indicator. Unamchora bebi, unaonaje kama nyani juu ya mti. Hiyo ndoa imefanya nini? Imefubaa. Ukiona no tendo la ndoa, wanandoa hawapo na hisia ya kupenda tendo la ndoa, ama likipatikanika kwa tabu, mmoja akishiriki anaamua kuwa kama bakuli la maharage. Bakuli la maharage, mtowezaji anakuwa ni huyo, bakuli linajitingisha, linajisogeza bakuli tena mpaka na simu unapokea, huko wakati mwenzako anatoweza kwenye bakuli unapokea simu, kwenye koba tutaenda kesho. Hiyo ndoa sio tu wanawake, hata baadhi ya wanaume. Kuna wanawake wanalia, anahitaji tendo la ndoa, mume kumpa tendo la ndoa hampi. Wanaume wanalia na wanawake wanafanya nini? Kwa nini tulizane wakati tulichekelea siku ya kwenda kwenye ndoa? Kuolewa ni sheria, kurudi nyumbani kutembea wa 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 wa. Leo mbona wanalia wanandoa? Haya, haraka haraka. Mwanamke ukiona huduma kwa mteja ndani hamna customer care, mwanamke utoshi jikoni, mwanamke utoshi sebuleni, mwanamke utoshi chumbani. Mwanamke ulitakiwa uwe kama ua. Ua sifa yake ni kunukia. Ua lenye kunukia ni rafiki kwa vipepeo, hata nyuki na ukali wake anatulia kwenye ua lenye kunukia.
Ukiona badala ya kunukia unanuka, hiyo ndoa imefanya nini? Imefubaa. Mkitoka hapo mnakwenda ICU. Visa mtindo mmoja: visirani, kununanuna, kuzira, michepuko, kutoka bila ruksa, liwalo na liwe. Hii ni hatua ya nini sasa? Ya ICU. Yaani hapa mpo njia panda, mnasubiri kila mtu achukue nini? Njia yake. Lakini hatua ya tatu sasa ni mochwari. Ndio wanandoa wametelekezana bila matumizi. Inawezekana mko nyumba moja, mwingine analala chumba cha watoto, mwingine analala chumba, analala wapi jamani? Sitting room. Yapo haya, yapo hayo. Huku nyinyi hamna tatizo kwa sababu nyinyi Waislamu, ila sehemu nyingine. Ona. Haya, twende. Kwa nini hizi ndoa zimebakia zipo? Kweli ziko ndoa, majumba, migeti, lakini usishangae migeti mingine imehamia kwenye nini? Kuna watu migeti imehamia kwenye moyo. Kilichowafanya baadhi ya wanandoa wapo kwenye ndoa mambo matatu. Jambo la kwanza, kwa sababu ya mali. Mke ulipoolewa ulikuja embe sindano, sasa hivi ushakuwa embe bolibo. Yaani ulikuja embe sindano. Na inawezekana hata katika nyumba iliyojengwa na wewe una mchango wako umefanya nini kina mama? Sasa unaona nikiachwa hapa nishakuwa ndaza, nitateseka, bwana nikae hapa hapa. Ili jambo limewafanya baadhi ya kina mama kwenye ndoa zenu mmekuwa kama security guard, makolokoloni, walinzi bila kuchukua kozi ya mgambo. Makolokoloni mpo? Yaani upo pale kwa sababu nini? Kuna nyumba unaogopa ukiondoka wenzako watafaidi, bora ukomae. Kwa hiyo mlinzi. Basi mume alala nje, mume akufanyia visa kuondoka, kolokoloni unalinda nyumba. Watu wanakusifia una nyumba kubwa kweli, lakini wangejua. Ninyi hapa hamna tatizo hilo, ila sehemu nyingine. Mimi nazungumza tu. Haya. Wengine kilichobakiza kwenye ndoa ni kwa sababu ya watoto. Mtu akwambia mimi niko hapa nalea wanangu tu. Kwa hiyo kuna wengine mpo kwenye ndoa kwa sababu ya kulea nani jamani? Lakini ndani mle mapenzi, yani kama unalazimisha watoto. Sasa watoto wakifa nao, au kama mwenzangu wewe hujazaa, utakoma na ukorokoroni. Lakini namna ya tatu, watu wanaishi kwenye ndoa kwa sababu ya shinikizo. Familia kwenu, mwanamke anakuambia una watoto wanne, uje uachike, utapeleka wapi watoto? Hamna kulea watoto wa mtu hapo. Inabidi ubaki pale kwa sababu ya shinikizo. Mwanamume naye anaambiwa ukiacha huyo umetoka naye mbali hivi na hivi, lakini mapenzi hana. Anaishi na wewe kwa sababu anaogopa jamii itafanya nini jamani? Itamsema. Lakini mapenzi ndani hivi nyie kama kusoma juu hata picha hamuoni. Picha hamuoni? Si mnaona eh? Haya, sasa twende. Kwa nini tumefika hapo? Cha kwanza ni ukosefu wa elimu. Waislamu tuliokuwa wengi hatujaiangalia ndoa kama ibada. Tumeangalia ndoa kama sehemu ya kukidhi matamanio. Ndio maana kuisoma ndoa sio lazima. Unaona eh? Mwanamke mmoja, qalat imra'atu linabii sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ana waqidatu nisa ilaika, hadha jihadu katabahu Allahu ala rijal, fa in yusayabu ujiru wa in qutilu kanu ahya'an 'inda rabbihim yurzaqun, wa nahnu ma'ashara nisa'i naqumu alayhim fama lana min dhalik. Mwanamke anakwenda kwa Mtume anamwambia, amenijia mtoto wa baba yangu mdogo aniposa. Nimekuja kwanza kwako, nataka uniambie yani nani mume kabla sijakubali posa lake. Ndio Mtume akamjibu sasa, annahu min haqihi law sala man kharahu damahu wa qaiha falahisatuhu bilisaniha ma addat haqa. Mwanamke amekwenda kwa Mtume anamwambia, kwa hiyo nataka uniambie nani mume, kama ninaweza ndo nikubali. Ya Rasulullah, inna bana ami fulanan yakhtibni fa akhbirni ma haqqu zawji ala zawja fa in kana shay'an utiquhu tazawajtuhu. Nimekuja uniambie. Kwa hiyo hapa kumbe tunasoma wakati wa Bwana Mtume Muhammad, wanawake wa Kiislamu hawakutaka kwenda kwenye ndoa kwanza mpaka waijue nini ndoa. Huku ukijua na posa unafikiria sherehe kubwa, sare sare sare, msiniangushe, sare sare sare. Wewe mambo unayajua na mambo yanakujua wewe, kenge wewe. Kina mama, kwa hiyo tatizo la kwanza, yawezekana bajeti kubwa ya ndoa, lakini elimu haina bajeti. Mahitaji ya kwanza kwenye ndoa, uyajue malengo ya ndoa, ujue wapi unaenda. Mahitaji ya pili, nani wa kuungana naye.
Mahitaji ya tatu, haki na wajibu. Mahitaji ya nne, tunatakiwa tujuane. Wanaume tuwajue wanawake na wanawake mtujue nani? Leo wanandoa bimayasa wanakwenda kwenye ndoa hawajuani. Yaani hawajuani. Wanaume sisi hatuwajui na nyinyi hamtujui. Haraka haraka tu. Leo wanaume hawajamsoma mwanamke anabadilikaje kimaumbile. Anakuja kwenye ndoa mwanamke embe sindano, hana muda atakuwa embe nini jamani? Je, washauandaa moyo wa kuja kuzivumilia embe bolibo? Mwanamke ukiwa kwenye hedhi ushafahamika wewe unavyobadilika, ukiwa kwenye ujauzito unavyochagua vyakula, ukiwa umejifungua mtoto, Allah anavyohamisha hisia za mapenzi zinahama kutoka kwa mume zinahamia kwa nani? Kwa mtoto. Unakesha mchana, ratiba ya mapishi isiende vizuri, huduma kwa mume isiende vizuri. Hivi waume washawasoma kwamba kipindi mna watoto ninyi sehemu kubwa ya huduma zinalengwa kwa nani jamani? Wanaume washawafahamu nyie? Kuna semina hizi? Amna, amna. Wanaume hawajui. Na nyie mnakuja kwenye ndoa mnatujua si wenyewe? Mnatujua? Changamoto 10 natakiwa mwanamke azijue kabla kwenda kwenye ndoa, mwajue wanaume ni nani. Mambo 10 uyajue, sisemi leo mimi. Sababu nyie hamtupi program za semina, mnatupotezea potezea. Muda hawezi kutosha. Uyajue mambo 10. Huwa nawaambia wanaume mnaoa wanawake akiwa mjamzito, wengine akiwa mjamzito anapendeza anavutia, wengine akiwa mjamzito katuni kasingiziwa. Mnasemaje, kweli uongo? Sasa kama mwanamume alishakuja kwenye mdondo, sasa hivi ameshakuwa bolibo, atakuwa na hisia na wewe? Yapo mambo mengi huko siendi mimi. Kwa hiyo la kwanza, la pili, okay, katika ile elimu kuna swala la uongozi, arrijalu qawwamuna, wanaume ndio viongozi wa nani? Je, Baba Kilwasha, wanaume wana elimu ya uongozi? Elimu ya uongozi tumeambiwa ni wasimamizi. Unakuwaje msimamizi bila elimu? Watu wanaosimamia fedha wanakwenda kusoma wasibu wasomi. Madereva wanaoendesha chombo wanasomea udereva wasomei. Inawezekanaje mwanamume anakuwa kiongozi wa taasisi ya nusu ya dini alafu elimu ya uongozi hana? Brother, we knowledge hapa tuna elimu ya uongozi? Tunakuwaje viongozi hatuna elimu? Ninyi mnakwendaje kwa mtu ambaye hajui uongozi namna kuongoza? Yaani mnaolewa na watu watoa uongozi hawajui. Hii si balaa hili. Bahati mbaya programu hizi hazionekani. Hakuna hizi programu. Sijui watu sasa dini wameiangaliaje? Mimi waga nashindwa hata kuelewa. Okay. Jambo la pili, ukosefu wa nguvu ya imani na tabia. Ndoa inataka nguvu ya imani na tabia ndio yatabebwa haya. Hebu tuendeni kanisani haraka haraka. Kanisani bwana dokta, wanafanya mambo mangapi kanisani? Mambo mangapi kanisani? Mambo matatu. Cha kwanza, kila ndoa lazima isajiliwe. First stage is to register. Registration of all marriages. Wanasajili kwenye daftari la kwanza. Namba mbili, zile ndoa zinapangiwa ratiba ya masomo. Na lazima kila mwanandoa lazima ahudhurie nini? Huwa mnawaona muwaoni huko. Lazima viongozi wao wana ajenda kuhusu ndoa, viongozi wao waumini wao wanawalea, lazima wahudhurie semina. Miezi mingapi? Hatua ya tatu, lazima mpewe nini? Vyeti vya kuonesha ninyi sasa mnafaa kuwa wanandoa. Hatua ya nne, ndoa inatangazwa ili kama kuna mtu anapingamizi afanye nini? Aweke. Hatua ya tano ndio ndoa. Ukija kwa sisi Waislamu tulikuwa na dini sahihi, kitabu sahihi, yote hayo tumeruka, tumekwenda kwenye hatua ya tano ya ndoa. Mtume anasemaje sallam? Ficheni uchumba mtangaze nini? Hadithi hiyo ipo haipo Bakilwasha? Haya, nini maana kutangaza ndoa? Maana kama kuna mtu anapingamizi aweke moja, mbili, kwa sababu mwanamke kama umeachwa bado eda haijaisha, ustahili kuwa biharusi kwenye ndoa nyingine mpaka eda ifanye nini? Ndoa itangazwe. Kama wewe mke wa mtu, kuna wanawake leo wanaolewa ndoa mbili, wapo hapo hao, itangazwe. Ama mme na wake tayari wanne, anaongeza mwingine mkoa mwingine, anaoa watano, itangazwe ili afahamike huyo hana sifa kuongeza. Au kaacha mke wa nne kabakia na wake wangapi? Lakini huyu mke alomwacha eda yake haijafanya nini? Haijaisha. Huyu mwanamume astahili kuoa mpaka eda ifanye nini? Iishe. Yapo hayo? Hakuna programu. Yaani tupo tupo tunasubiri kufa tu. Kwa hiyo kanisani mambo mangapi? Huku kwa Waislamu shehe anapewa taarifa leo, kesho Fatiha na kugawa vyeti kabla hata ya masomo. Huku ni kuihujumu dini. Viongozi lazima wawe na ajenda, taasisi zote hazina ajenda. Sasa bahati mbaya kwetu Waislamu, Bimayasa, Bihindu, wadau ni kwetu Waislamu, Taasisi zote za Kiislamu hazina program ya semina. Si baraza hakuna, si BAKWATA hakuna, si sala sijui manani maswali suna hakuna. Nishafanya feasibility study, mimi nazunguka.